Bana, kwanza big up sana kwa Pro 24. Naomba niwape salute kwa sababu ya show yao moja hivyo wanaweka kwenye YouTube. Hawa ma DJ wanafanya poa sana. Juzi kati wamemweka Chidi Benz na Chidi Benz amekuchallenge ama amesema kwamba Jux hawezi kuimba.
Yeah.
Yaani Jux sio mwanamuziki. Kuna mtu mwingine yote alishakwambia hivyo na ulipokeaje hii comment ya Chidi Benz?
Nimeshawahi kuambiwa hivyo before sana. Alafu msanii yoyote ambaye unaimba ushafika kwenye sehemu fulani, kuambiwa kutojua kuimba, sidhani kama ni kitu. Alafu sasa uzuri kitu kikubwa naweza kusema kwamba kitu ambacho anakisema yeye kinaonekana kwa watu wote. Sio kama labda kusema ah, ujue huyu mdogo wangu mimi, ujue nyewe mwizi, mkienda naye atawaibia, kwa sababu hatumjui, tunaweza akatuibia kweli. Lakini mziki watu wanaona video za Jux, watu wanaona show za Jux, watu wanaona, wanasikia na wanaona.
Audio, yeah.
So wao wanaweza kusema je, sijui kweli au najua. Kwa hiyo jibu liko kwa watu pia. Lakini Chidi Benz, I got respect for him, yule brother wangu, namheshimu sana. Naheshimu pia kauli yake kusema mimi sijui kuimba, kwa sababu siwezi kulazimisha aseme mimi naweza. Anaweza kuta anamuona labda msanii mwingine anaweza zaidi yangu. Hata mimi kuna wasanii naweza kuwa nawakubali zaidi ya. Kwa hiyo mawazo yake na yaheshimu. Ana kosa lolote kusema mimi sijui, kwa sababu freedom of speech ile, yani ni mawazo yake yeye kuona. Ila mawazo yake yeye pia hawezi kuwa ni sheria kwa watu wote. Kuna watu wanaamini Jux anajua kuimba. Ndio maana niko hapa leo.
Aha.
Hamjai kutofautiana kwa namna moja ama nyingine?
Hata mmekutana wapi labda?
No. Sidhani, kwa sababu sehemu,
Ishaitokea Sheikh. Huwezi jua.
Huwezi kujua.
yani Chidi ni mtu ambaye hata mazingira yangu mimi kukutana na Chidi anakuwa magumu sana. Yani sehemu nyingi ambazo mimi naenda, sehemu nyingi ambazo mimi na Chidi nakuwa tofauti. Unless tunataka tufanye kazi na hatujawahi kufanya kazi pamoja. Nakumbuka tumekutana kwenye backstage ya Ilam in Love and Money Tour da.
Yeah.
Nilimkuta backstage kaja. Akaniambia mdogo wangu vipi? Of course ni Chidi Benz. Nilikuwa
Ah, now I got it.
nilikuwa na change outfit kwa sababu nilikuwa kila set na change. Akaniambia bro vipi shwari? Bwana vipi bro Chidi? Nikaacha hata kuchange kwa sababu ile ni Chidi Benz. Unajua sio msanii, sio mtu tu. Nikamwambia bro vipi bwana, asante kwa kuja nini? Poa basi. Bwana hongera show kubwa naweza kufanya. Nikamwambia yeah bro, sure you can do something. Japo alikuwa yuko kwenye ratiba, lakini kwa sababu Chidi nitamkantalia, yani nitakataa vipi? Let me do something. Nikamwambia tena kwenye stage nitatafuta time utakuja. Nilivyombea ile pale ile moment, kila muda alikuwa ni nikishuka kwenye stage ananiambia bro vipi bado time nini na nini? Nikamwambia bro you'll do something kwa sababu hizi ni blessing kwangu, utafanya tu. Nikajitahidi nikapata nafasi akaja. Kweli kwenye stage kupanda watu hawakutegemea, aliua, aliinua watu, unajua Chidi tu.
Obvious anaua.
Kamaliza pale, labda ni kosa langu ambalo nilikuwa nimemwambia.
Labda.
Kwa alipomaliza pale kwanza bro alipomaliza, si unajua Chidi. Kwanza alipomaliza kwenye stage kaua ile. Alikuwa anatembea mwangalie mtu, yani vile backstage mara kwanza kabla hajaperform hivi, lakini alivyoshuka ni kwamba ile kapita ni hadi kana katulia kwanza. Nikamfuata bro, nikamwambia bro, bwana umeua, asante. Nitakucheki kesho.
Sasa basi.
Nitakucheki kesho, unajua hiyo?
Ndio.
Baba.
So ile nitakucheki kesho ile ikaishia hapo. Asubuhi kama kawaida mzee bro akavuta waya. Mdogo wangu, shwari lakini inakuwaje sasa? Nikamwambia bro inakuwa poa lakini na mambo mengi kidogo nitakupigia. Ah, fresh. Kaa tena kidogo nikajipitiwa, akanipigia tena. Ah, brother vipi sasa mbona unicheki nisema nini? Nikamwambia da brother hebu niache mtoka kufanya show jana kuna mambo mengi. Ah, sasa nikamwambia bro naomba nikupigie please. Nikakata. Kesho kutwa naona kuna interview. Jux watu nimemletea, si ndio? Show kali, si ndio? Sasa kwa nini nilipe wangu?
Aya. Unajua namna tafsiri ya nitakucheki, labda ulikuwa unataka kumcheki.
Umeelewa? Ndio hapo nasema labda hapo kuna kosa nitakucheki. Umeelewa?
Oh.
Sasa labda mimi ile ndo kwa sababu let me be honest bro. Kuna ile show kila msanii ambaye ulikuwa umemuona pale hamna hata mmoja ambaye nimemlipa. Ile ilikuwa ni show yetu sisi, hatuna sponsorship wa nini, ya wasanii wenyewe, sio media, sio nini. Niliomba support. Kila mtu alikuja pale alikuwa amekuja kunisupport mimi. Umenielewa? So bro, mimi nitakucheki labda kauli yake alivyojua nini kwa nini. So nadhani misunderstandings zilikuwepo pale na yeye labda hiyo pia ndio sababu.
Hiyo pia ni sababu. Na ulishajitahidi kumcheki ili
Ya kuna siku nilikutana na Elements tena. Kulikuwa na show ya Navy Kenzo nadhani. Kumuona mimi swala kwanza nimwambia bro, vipi tena mbona unasema sijakulipa show wakati nini? Ah, tatizo uliniahidi. Uliniahidi utanicheki. Lakini nadhani wakati tunataka tuendelee kuongea mambo yakatokea, watu wanaenda kwenye stage kuperform tukaacha. Sikuonana naye tena.
Kwa hiyo hujamcheki mpaka leo.
Lakini sijamcheki, yani ile ilivyotokea vile mimi sikumcheki tena pale. Lakini yeye alikuwa ananiambia uliniahidi hivi na hivi na hivi na hivi, unajua mimi sipendi wa mimi napenda watu real nini na nini na nini nikasema.
Ahadi ni deni officer. Kwa hiyo jitahidi umtafute Chidi,
Lakini sasa
Amcheki.
umcheki yaishe au vipi?
kwa nataka nimcheki tu.
Sio.
Umcheki Chidi ummalize.
Hamna noma, nitamcheki brother.
Haya, kitu kingine nataka
Sema ambacho nimeelewa hapa. Yaani chochote ambacho unakisikia mtaani kinaendelea, mtu amesema kitu, ujue kuna namna yani. Kuna kitu kilitokea labda ndio kinasababisha
ikasababisha.
Yeah.
mtu awe anaongea, eh?
Nataka.